Wikendi, naitwa Wanjiru Mbugua na kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Haya, shule zitakapofunguliwa hapo kesho, wanafunzi watakumbana na mabadiliko mengi yakiwemo kupunguzwa kwa masomo, huku walimu wakiwa tayari kupokea wanafunzi. Uchunguzi uliofanywa na KBC umebaini kuwa wakati mgumu unaowakabili wazazi, miongoni mwao gharama ya juu ya vifaa vya masomo. Hayo inajiri huku wataalam wakisisitiza mambo yatakuwa shwari mfumo wa CBC ukitekelezwa kikamilifu.
Kimya cha kutisha kinanikumba ninapowasili katika shule ya msingi ya Donholm jijini Nairobi. Hata hivyo, hali hii itabadilika wakati zaidi ya wanafunzi 2000 watakapoanza tena masomo kwa muhula wa kwanza kesho. Mwaka huu mpya wa masomo utakuwa na mabadiliko mengi katika shule kote nchini.
So I think just like encouraging the learners to know that they are coming back to a more relaxed environment, the parents should also know that the stress which was being imagined into them is not there.
So how much is this one?
Katika duka la kuuza sare za shule lenye shughuli nyingi jijini Nairobi, ninakutana na Lucy Kahete, mzazi wa mwanafunzi wa darasa la 6, akitimiza wajibu wake wa kuwatayarisha watoto wake kwa shule.
The rate is not the same like last year. I have bought them quite a little bit expensive, but all the same, we have to do it because the children, they have to go back to school.
Personally, I was anticipating that the number of books, the number of subjects would drastically come down. They try to consolidate this particular one so that at the end of the day, I was feeling that maybe parents would have not to dig deep into their pockets to buy so many books that we experience right now.
Wakati huo huo, mzozo unatokota kufuatia vitisho vya walimu wa shule za junior secondary kugoma kuanzia kesho.
We know we have got all the challenges that are there because the economy is not doing so well. But if we miss it in planning well for the environment where the learning is taking place, then we shall have lost an entire generation.
If the same teachers are given permanent and pensionable employment immediately and there's no money to pay them, they'll still again want to go on strike that they're not getting paid. So we advise the teachers, one, if the government has given them internship, they should thank God first. There are many teachers who are trained and they have no employment.
Ila wazazi wanatumai kwamba mfumo wa CBC utatekelezwa kikamilifu.
There's been some challenges on the change of the syllabus, but now we expect if it's fully effective and professionally effective that things will be better.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.